Pole mwanangu, pole yaliyokupata. Ile mimi nakusaidia ukae tu hapa nyumbani kwangu, ila uzike na maisha yangu, maana maisha yangu ni magumu kama unavyoyaona. Utulie, dunia imeshavaa suruali mtoto. Kama unafikia stendi ya kuambiwa ushae na umbwa binadamu, je, kama usingeweza kuruka ule ukuta ingekuweje?
Nimewaita nyinyi wa brother zangu hapa. Mimi na jambo moja. Nyinyi ni makaka zangu nyinyi.
Sawa.
Ninawaheshimu sana.
Sawa.
Lakini mnajua bwana, mimi bwana pale nilikuwa nasaisha pale. Yaani nilikuwa nakimbizia mawazo yangu mbali mno.
Kwa nini?
Kwa sababu moja. Sababu hii pesa tulipewa ya Ndagu na tulikataza kwamba hivi tukipata pesa yani hata tukinunua chochote kile tusikiuze. Lakini tumekiuza bila kukaa kikao kwanza tukalizungumzia kwanza hilo. Unaona?
Umefika mwisho mdogo wangu. Dogo, nimekusikiliza vizuri kabisa. Umemaliza neno lako.
Nyumba tushauza tayari. Unaona? Kwa hiyo kama wewe unaamini mambo ambayo unaamini wewe, sisi utabaki, bwana, sisi tushauza tayari. Unaona? Kama utaungana na sisi karibu, kama utaungana na sisi pita hivi.
Mambo ya mganga hayo dogo yashapita hayo. Tunaenda na wakati mwingine. Unanipata vizuri? Tena ukizingua dogo hata kwenye mgao unaweza tukakutema hivi.
Sawa brother zangu, mimi nimeshawaelewa. Haina noma, mimi nitaongozana pamoja. Tutakuwa pamoja tu. Haina noma.
Alafu wewe dogo, sawa? Hii hela uhakikishe kwamba unaipeleka benki na kuifikisha benki, sawa?
Sawa.
Unanipata vizuri? Ndio hivyo hivyo. Uwe makini.
Haya, usijali.
Jua kwamba ushauza nyumba.
Kuhusu hilo usijali.
Ndio bosi, nimepata majembe. Kazi ulioniagiza majembe hawa wanawezea sana, wako vizuri, ni watu kama watatu, makamanda safi.
Sawa.
Mi niko hapo, tunaona nimetimiza kazi kabisa.
Nashukuru. Karibu sana.
Asante sana bosi. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Asante mkuu. Asante sana.
Mungu amtupi mja wake. Haya, Mungu jamani ashukuriwe. Mungu amekusaidia. Naomba utulie. Usirudie. Makazi siku hizi ni shida. Mtu anakuambia natafuta mfanyakazi, kumbe ana lake moyoni.
Haya mama yangu, na sitarudia tena kosa hili kama lililotendeka hilo lililopita, sitarudia kabisa. Nimejifunza mama yangu.
Haya mwanangu. Haya. Zawadi! Zawadi! Wewe nena mvi zako hizo. Njoo mchukue mgeni mpumzike humo. Muangalie hiyo movie hiyo. Nenda dada ukapumzike ndani muangalie mle mama. Sio tushazeeka hapa. Mawazo mengi.
Haya jamani.
Unawaza hili.
Haya mdogo wangu.
Umepata mwenzio umefurahi. Hey, naona tu.
Dada.
Dada vipi?
Poa, vipi kaka?
Ah, salama tu.
Za uzima?
Nzuri kabisa.
Za siku nyingi.
Ah, nzuri kabisa.
Mbona siku hizi hauonekani kwenye hoteli yangu?
Kwa sababu tu ya safari safari.
I say.
Eh.
Pole na majukumu I say.
Ah, safi tu.
Eh.
Vipi? Huyu ni dada yako?
Huyu mdogo wangu huyu.
Ah.
Eh, nipo naye hapo kwangu.
Ehe.
Eh.
Lakini ujue kuwa si unajua mimi ni single.
Upo single?
Nikibishie basi.
I say usijali.
Eh, kama kawaida.
Haya, usijali mtumishi.
Eti.
Hata yeye yuko single. Si unamwona binti mdogo tu huyu?
Kwa kweli kabisa.
Ehe.
Eh.
Ndio hivyo. Mchungaji.
Eh.
Za uzima mchungaji.
Salama, habari ya leo?
Nzuri.
Kwema kwema.
Karibu nyumbani kwangu.
Shukrani sana.
Eh.
Eh, shukrani.
Haya mchungaji.
Jitahidi.
Haya usijali.
Nashukuru.
Haya kaka.
Ipo zawadi yako.
Haya usiwaze.
Eti?
Haya.
Haina noma.
Mdogo wangu.
Mdogo wangu, unakumbuka muda ule tunaenda sokoni? Unamkumbuka yule kaka?
Hivi yupi dada?
Yule kaka yule bosi. Yule tulisalimiana naye.
Nimeshamkumbuka.
Umemkumbuka eh? Yaani utajiri unajua mdogo wangu unakujaga tu. Siamini kwa hiki nilichokiona leo. Siamini. Yule kaka kusimama na sisi kabisa kwanza kuniambia, "Oh, mdogo wako nimemwelewa, nataka niwe naye, nitengeneze naye mji."
Na wewe dada unapenda matani wewe. Yani siamini.
Mdogo wangu, tangu lini mimi na wewe tukataniana?
Yaani na wewe dada kwa kweli.
Yaani ninavyokuambia ni serious. Yaani yule kaka ameniambia form, yaani ameniambia kabisa, yaani kila kitu. Amesema yupo tayari kwa lolote. Yaani siamini kama tunaenda kuwa matajiri aisee.
Yaani na wewe dada.
Yaani unajua mdogo wangu, bahati haziji mara mbili. Unajua nini? Usije ukashangaa siku moja mahali ikaletwa hapa. Yaani siku hiyo. Yaani itakuwa ni vurugu mechi.
Kuna kazi nyingi nzito. Fanyeni kazi.
Sawa.
Mafanikio yanakuja kwa kazi.
Sijali bosi.
Sio hivi vitu lele mama lele mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo chapeni kazi sana.
Sawa bosi.
Mimi nipo juu yenu. Sawa.
Haina shida bosi.
Haya.
Haina shida.
Huyu nani anapiga simu huyu naye? Nimsikiliza, sijui ndo waya huyu. Naona. Halo. Sema Mr. Waya. Ah, vijana wote watatu. Haya, nakutumia sasa hivi, nasikia. Haya, waambie wachape kazi sana. Haya, asante.
Sisi mzembe limeshaanza zamani sana, na hapa tumekuja kwa ajili ya kazi. Kazi yote itakayopatikana, si tupo. Wala usihofu.
Wenyewe. Hodi. Wenyewe.
Bidadu, nataka niwasaidie nini?
Sisi ni wageni wa Samueli.
Ni wageni wa Samueli?
Eh.
Ana taarifa kwamba ninyi mnakuja hapa?
Ana taarifa.
Mbona siamini?
Hawaamini nini? Kwani shida nini?
We dada, sikia kidogo. We vipi?
Vipi tena kaka?
Mbona unakelele kabisa kama mkojo wa asubuhi?
Hii jamani, tena yamekuwa hayo. Nilikwambia mimi ni mgeni wa Samueli, sisi ni wageni wa Samueli.
We tulia. Pia nikucheki kwanza, humu kuna nini humu?
Unicheki nini? Hebu njoo hapa mdogo wangu. Huyu kaka vipi huyu naye? Ah. Utucheki nini humu? Tuna nguo tu humu, hakuna kitu chochote humu.
Dada, hicho kisu.
Kisu hiki.
Hebu geuka, geuka hivi.
Unajua hiki ni kisu jamani, wewe.
Dada, njoo hapa basi na wewe sogea hapa. Wewe usihofu, sogea.
Ah, Mikago, nasikia kere mbona hapa?
Naam.
Eh? Ah. Mikago, hawa ni wageni wangu.
Aha.
Ila sikukwambia.
Sawa sawa.
Wache waingie.
Haya, karibu dada.
Msaada jamani.
Oh, vipi?
Ah, naumwa.
Unaumwa nini? Oa vipi?
Msaada jamani.
Umefanyeje?
Anaumwa.
Unaumwa nini?
Kaka nisaidie.
Brother vipi? Oa. Una namba ya ndugu ya simu nimpigie?
Anayo.
Unayo? Nitajie. Nitajie.
06.
Oh, vipi wewe? Vipi wewe? Wewe vipi wewe?
Oa vipi bwana, unamsumbua mwenzio vipi?
Hapana, mimi hata mimi nimkuta amejilaza hapa.
Wewe unaona umemuumiza kabisa, umemchafua chafua namna hii.
Amenipiga ya begi langu.
Ah, blaza. Nimekunyang'anya begi lako saa ngapi hapa?
Ah, begi langu. Begi langu.
Begi lako la kwangu mimi.
Begi langu.
Wewe la kwako. Wewe sio begi lako hili la kwangu hili.
Oa, mpe begi lako, mpe begi lako.
Wewe nimekukuta umejilaza tu hapo hapo ukasema begi lako.
Oya. Oa.
Begi la kwangu, la kwangu, begi langu hili jamani.
Oa.
La kwangu.
Ni begi langu.
La kwangu, begi la kwangu jamani. La kwangu. Siwezi kumwachia begi la kwangu. Jamani, la kwangu hili begi la kwangu. Jamani, mimi begi langu jamani, begi langu jamani. Begi langu jamani, begi langu jamani. Jamani, begi langu jamani. Jamani, begi langu. Begi langu jamani. Hilo ni begi langu jamani. Jamani, begi.
Shemeji, karibuni sana.
Shemeji. Asante shemu.
Sala, jisikie amani kabisa. Sawa?
Hai.
Usiwe na wasiwasi, imeshafika. Wewe ndio tulizo la moyo wangu. Kiwa na wewe nitanenepa sana. Shemeji, asante sana.
Shemeji. Hamna shida shemeji.
Mungu akubariki sana.
Haina shida.
Umejitahidi sana.
Usijali shemeji yangu.
Aisee.
Na huyu?
Huyu ndio mtoto wangu niliyekwambia aisee.
Ah, kumbe ndo mwanao. Anaitwa nani?
Anaitwa Vise.
Vise. Aisee, mtoto mpole sana huyu. Sara, huyu ndo mwanao.
Be dada. Ndio mwanangu.
Shem kipindi kile aliniambia na mtoto lakini kwa bado sijamuona. Vise, nisalimie.
Msalimie mama yako.
Nisalimie mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mtoto mzuri wewe, msalimie na mama yako.
Shikamoo. Jambo, karibuni.
Yaani shem mwanao mpole sana.
Tena sana.
I see.
Nampenda huyu mtoto wangu.
Unampenda sana?
Ila kwa vile sasa ameshapata mamake. Bwana na mtoto wangu ataninepa.
Ndugu wangu ana shida.
Eti?
Kama unavyomuona. Pole sana.
Sala.
Be.
Huyo ni mwanangu. Na wewe ni mwanao pia.
Mwanao.
Usiwaze.
Hamna shida.
Mchungaji, habari ya uzima?
Naam, naam. Salama kabisa. Kwema kwema.
Kwema, za tangu siku ile.
Ni nzuri mno. Habari za huko nyumbani?
Nzuri.
Mnaendeleaje huko nyumbani?
Tunaendelea vizuri.
Ndio, ndio.
Nimefurahi kukuona mtumishi.
Nimefurahi pia. Nazidi kubarikiwa.
Tunazidi kubarikiwa mtumishi.
Ndio, ndio.
Tupo tunaendelea na maisha.
Nimefurahi kuwaona kwa siku nyingine. Sawa sawa.
Wewe dogo, hebu naomba nani hiyo slip za benki, maana hapo umetoka ni muda mrefu hapo umechelewa.
Ndio ina maana wewe kaka yako anakusemesha afu uongei namna gani wewe? Kiburi au namna gani?
Nasikia blaza. Mimi pale nilipokuwa nimepeleka hiyo pesa. Sijui nianzie wapi kuongea.
Wewe dogo, maneno unayoongea kweli, yani sisi kuna wazani hayatuhusu. Sisi tunachohitaji ni slip za benki. Unaona? Yaani wewe kama umepigwa huko, hayo ni ya kwako. Tunachohitaji ni slip za benki. Usituletee ngonjera hapa.
Basi tu.
Ile pesa nimeibiwa hapo.
Nini unachozungumza unamaanisha nini wewe? Dogo, unasema nini?
Dogo, unaleta maswala.
Mguu wako mguu wangu. Twende. Tangulia twende huko ulikoibiwa ni wapi?
Oh, dogo, umeibiwa zile pesa. Dogo, tupeleke dogo nani?
Tupeleke huko ulikoibiwa.
Bwana Samueli.
Naam.
Mimi nashukuru kwa maamuzi uliyoyafanya.
Sawa kabisa.
Maana ndoa ni takatifu, lakini ndoa sio lazima uende kanisani tu.
Sawa kabisa.
Lakini kwa kuwa umefika kwa wazazi nyumbani na mimi umenishirikisha, basi hiyo tayari ni ndoa takatifu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kilichopo ni kubariki ndoa. Maana aheri kuoa ama kuolewa kuliko kuwaka tamaa.
Kweli.
Kwa jambo ambalo umelifanya ni kati ya nguzo muhimu sana ambazo zimeandikwa katika maandiko matakatifu.
Sawa.
Kwamba lazima uoe ama kuolewa ili kutimiza ambacho kimeandikwa katika nini? Katika maandiko matakatifu.
Sawa.
Kwa jambo ambalo umelifanya ni jambo la busara, ni jambo la hekima sana.
Shemeji.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana tangu tulipokuja siku ile kutoa mahali. Lakini vile vile familia imeona ni jambo la busara wewe na shemeji yetu kuambatanisha kuja hapa. Basi tunashukuru sana.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo pongezi na shukrani zangu nyingi sana kwa wazazi wetu. Lakini kwa kuwa umefika hapa, basi nao hatuna budi kuwashukuru vile vile.
Usijali, usijali shemeji.
Kwa hiyo kilichobaki tu hapa ni kazi yangu kubariki ndoa hii. Kwa hiyo ni jukumu dogo sana ambalo limebaki kwa ajili ya hiyo.
Usijali.
Kwa sababu ndoa sio lazima ufanye sherehe kubwa sana. Kama jinsi watu walivyozoea kufanya sherehe kubwa, sio hivyo. Lakini mpango wa Mungu sio huo. Unaweza tu kaoa, lakini kama ndoa imekubalika kwa wazazi na mmefuata taratibu zote, basi hatuna budi kubariki ndoa za namna hiyo. Cha msingi tunachoangalia ndoa, cha msingi iwe takatifu. Kwa hiyo kwa kuwa ndoa sasa inaelekea kubarikiwa, itakuwa ni ndoa takatifu.
Usijali mchungaji.
Kwa hiyo utakaporudi nyumbani, basi wape shukrani za dhati wazazi wetu.
Sawa mchungaji.
Tunawashukuru sana.
Sawa.
Tazidi kuwaombea.
Amina mchungaji.
Barikiwa sana.
Amina.
Amoyo mwe. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Dabula tambaula tata. Amoyo mwe. Pale sasa upo kwenye studio. Watu wamejaa wanasema, "Hey, Amwasai umetisha." Amoyo mwe. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Damu tambaula tata. Amoyo mwe. Karibuni. Elezeni shida yenu. Eleza shida.
Samahani mganga.
Eleza.
Sisi tumekuja kwako. Tuna matatizo.
Sawa sawa.
Tulikuwa na nyumba tukauza. Lakini hizo pesa tuliibiwa. Kwa hadi sasa hivi tupo maskini, hatuna pa kwenda.
Kwa hiyo mnataka niwasaidie nini tena kwenye kilinge cha Amwasaya? Sema haraka haraka. Leo mnapigwa mpaka chiboko.
Mganga, nataka tu mali zetu zirudi.
Kwa hiyo mnataka mali zote zirudi wote?
Ndio mganga.
Ngojeni. Ngojeni nimpe dawa.
Kuna kitu kinachoshindikana kwa Mwasaya. Hey. Mm. Hey. Mm. Hey. Tulieni. Tulieni. Si mnataka zirudi mali zenu?
Ndio mganga.
Ngojeni sasa. Tolwe nanga getire. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Amoyo mwe. Mnataka mali? Lakini mali ni za bure bure tu hapa. Hela. Hela hizo. Hela. Hela. Tulia. Pesa. Hela hizo. Hela. Umeichora hela. Tulia.
Wangu maisha gani haya?
Nataka maisha mazuri.
Yo. Dogo maisha gani haya?
Hela hiyo imefika. Nyanyukeni. Sogea. Sogeni.
Mayu. Itumo nakakuitanira do mayu. Kiki wize umone shumwinga wako.
Yanisaka kumona.
Wamonaga no bebe nkana.
Namonaga.
Yani wabejaga sana ukwiza. Kinehe ila kawiza mayangu.
Kasoka.
Niliwapa masharti madogo sana. Sasa napenda sana mali za bure bure. Nataka sasa niwape masharti mengine. Mpo tayari?
Ndio mganga.
Tayari mganga. Tupo tayari mganga.
Mpo tayari?
Ndio mganga.
Sawa sawa. Ngojeni niongee na wakulu, niongee na mizimu yangu, nione itatoa adhabu gani au masharti gani. Mmesema mpo tayari kwa masharti yoyote?
Ndio mganga, tuko tayari.
Ndio mganga.
Sawa sawa. Kuna sharti sasa nitawampa. Kati yenu watatu kuna mmoja wapo anatakiwa afe. Anatakiwa afe.
Mbona maisha mganga, una uwezo wa kumuua mtu yote hapa au tunachagua sisi wenyewe?
Mganga, afe huyu. Afe huyu mganga.
Mganga tumtoe kafara au tumtoe kwa sababu
Unakufa wewe.
Piganeni kelele nyinyi.
Huyu lazima afe.
Afe huyu.
Mganga. Mimi naona mimi ni kakao naona afe huyu.
Kimya. Huwezi ukaichagulia mizimu. Mizimu inachagua yoyote yule. Kwa hiyo kama tumekubaliana na masharti, mnaweza mkaenda. Usiku wa leo atakufa yoyote yule.
Hapana mganga, tunakubaliana na masharti yako.
Tunakubaliana na masharti yako.
Kumbe mnapenda vitu vya bure. Haya. Kumbe mnapenda vitu vya bure. Hey, minyanzu sana. Hapo Mwasaya. Ngojeni mtakufa wote usiku wa leo.
Mikago.
Naam.
Sasa nataka nitoke.
Sawa sawa.
Niende Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Nihakikishe kwamba usalama uwepo hapa.
Sawa Sawa sawa.
wakati wote. Nitakuacha na Mrs. Samueli. Sawa?
Sawa boss. Nahakikisha mambo ya usalama yatakuwa safi kabisa. Mimi pia na shemeji yangu hapa.
Sawa sawa. Baki salama sana.
Haya mume wangu.
Tabasamu basi.
Bye bye. Hey.
Haya, safari njema. Haya, bye baba.
Haya.
Haya.
Na huyu
Wewe ni mgeni wangu, wacha basi aingie.
Mbona sikupewa taarifa kwamba watakuwa wanaingia na wageni hapa?
Wewe mwache yule mgeni wangu bwana.
Umemtoa wapi? Yaani wewe umeenda tu huko mitaani umekuja na mgeni.
Kwa maana unanipa maswali kama nani labda?
Sio kwamba maswali, naulizia huyu kuhusu huyu. Hakuna shida.
Mume wangu anipi maswali, hapo wewe unanipa maswali kiasi. Mwache basi aingie.
Ah, wewe.
Acha ujinga.
Wewe dada, tangia kile kipindi ulikuwa unatafuta tu kazi. Unaishishije?
Hata maisha haya ni kazi. Huwa yani kwanza sinaga kazi maalum. Nitakayopata kazi yoyote ile mimi nafanya. Na muda mwingine huwa nafanya kazi za day tu, kwamba hivi nikipata kazi ya kufua nafua hapo, napika naondoka, usiku naenda kulala sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaniona muda mwingi nakuwa tu na nani na tanga tanga hivyo hivyo.
Ni dada, pole.
Ah, maisha mimi ndo nishazoea. Sasa nisipopata kazi nitaishije hapa mjini? Yaani lazima niwe tu na kazi. Na hapo naishi na nani?
Hapa naishi na mume wangu.
Mume wako tu na huyo mlinzi basi.
Yupo mimi na mume wangu na mlinzi na mtoto.